Nawasihi tujisajili, maana katika mfumo huu wa SHA matibabu ya magonjwa sugu kama ya saratani, matibabu ya figo ambayo yanahitaji dialysis, ukijisajili unapata matibabu yale bure katika hospitali za kibinafsi na katika hospitali za kiserikali na zile hospitali za kidini. Katika NHIF ilikuwa inasimamia shilingi 9,500. Chini ya SHA tunasimamia hadi shilingi 10,650. Na sio uvumi, ni kweli, nimetembelea hospitali, nimeona yanafanyika na watu wanalipiwa. Katika mwamvuli wa SHA, kina mama hai, najua wengine mnapanga kushika mimba, wengine ni wajawazito tayari, wengine wakaza wana wenu ni wajawazito. Mpango wa SHA chini ya NHIF ilikuwa tunasimamia shilingi 5,000 peke yake. Kupitia mwamvuli wa SHA tunasimamia hadi shilingi 10,000 iwapo utajifungua kwa njia ya kawaida. Na iwapo ni operation tunakwenda hadi shilingi 30,000. Si raha ni raha hiyo. Hayo yote ni matibabu yaliyo bure katika hospitali za kiserikali, hospitali za kibinafsi na vile vile za kidini. Na si hayo tu, katika hospitali ya level 3 na 2 ambayo gavana anasimamia.
Sisi hapa Tana River tumesema mara nyingi, population yetu ni 349,000. Kura zetu si nyingi. Kwa hivyo tunapenda kukaa sana karibu na serikali, na serikali kwa hapa na pale wametusaidia. Na hata tulipokuwa tunaamkia jana, Rais alifanya appointment muhimu ambayo tunataka kumshukuru kwa sababu imetoka Tana River. Chairman wa Kenya Animal Genetics Resources Center amechaguliwa Dr. Nuh Nassir. Si mnajua former speaker wetu. So tunashukuru tena Rais kwa sababu kumbe Tana River bado tuko katika rada. Kwa hivyo tuendelee kumsupport na tuendelee kutembea katika barabara hiyo.
Kwa wachungaji na neno pia ambalo limetujenga.
Anafunga msikiti hata kama kuna milioni imesimama kwa mlango.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la
Kwa wachungaji na neno pia ambalo limetujenga.
In Kenya and acting Bishop Tana River and Lamu.
Komora akaweze kuchukua sehemu hiyo ya speeches. Karibu.
Mimi sijawahi kushuhudia. And I don't know where they get that money or whether
Kwa majina ni Pastor Mikali, mtu wa rika la Grace King pale Minijila. Nawakaribisha nyote pale.
Jukumu lako.
Tambua jukumu lako.
Haleluya. Elewa churches wengine wanaabudu chini ya miti hii karne. Nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Tusimame, nataka tuende mbele za Bwana. Kila mtu awe na wakati wa kumwambia jukumu lako. Jitambue wewe ni chombo cha aina gani.